Katika jiji la Dar es Salaam pamoja na mikoa mingine hapa Tanzania. Lakini leo tupo katika huu mkoa wa Pwani ambapo wamekuja kushiriki semina ya walimu wa watoto ambapo wanajifunza katika uboreshaji huu wa mtaala mpya, ikiwa leo tarehe 9 mwezi huu wa 11 mwaka 2024. Mtazamaji wa video hii, wamejifunza vitu vingi, lakini moja ya vitu ambavyo wamejifunza ni michezo ya watoto, ikiwemo michezo mbalimbali, ukiwemo huu wa stretching style, ambapo wanajifunza sauti za vitu ambazo tunasema sounds of objects. Walimu mbalimbali wamekuwa wakipata shida namna ya kufundisha sounds of objects, hasa kwenye hili somo la communication. Katika semina hii wamehudhuria walimu kutoka sehemu mbalimbali hapa mkoa wa Pwani, lakini yupo madam mmoja pia amehudhuria, ataeleza jinsi semina hii ilivyokuwa nzuri. Hongera kwa semina, madam.
Asante.
Asante. Unaitwa madam nani?
Naitwa Madam Mariana, natokea kituo cha Moromeni Daycare, kata ya Tangini, mkoa wa Pwani.
Ndiyo. Lakini mbona nilipita sehemu wakasema Mariana ndo mwenyekiti wa umoja wa vituo katika kata yenu. Ni kweli sahihi?
Ni sahihi kabisa.
Umeionaje semina hii na utawaambiaje wengine? Hebu waambie jinsi utakavyowaeleza.
Nashukuru kwa semina hii. Kwa kweli kwa mimi binafsi nimejifunza vingi, lakini kwa kwenda kuambia kata yangu ya Tangini ni kwamba nitawaeleza semina ilikuwa ni nzuri sana, lakini bahati nzuri naweza kusema kata ya Tangini wamehudhuria ni wengi kiasi ambacho tunaweza kwenda kuelimishana wenyewe kwa wenyewe.
Okay.
Nashukuru sana.
Mtazamaji wa video hii, hawa ni walimu wa shule za awali ambao wamekuja kushiriki semina hapa. Yupo madamu hapa, naona naye anafurahi, anacheka cheka kweli. Na jamani, huyu mnajua ndo ameongoza kucheka kwenye tangu tumeanza. Mlikuwa mumuoni, lakini nyie, mimi nilikuwa namwangalia, yani ameongoza kwa kucheka kuliko washiriki wote. Mtazamaji wa video hii, kama nilivyosema kwamba ni semina ambayo imeambatana na michezo ya watoto, basi tunao mchezo unaitwa stretching style, na katika stretching style tunaenda kujifunza kitu kinaitwa sounds of objects like a dog. Sasa tunaenda kuona like a dog, how to teach a children a sound of a dog. Tunaye ambaye tunaenda kuonyesha yupo pale. Haya, okay, wote nikisema.